Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka, Waziri Athmani, ameanza utekelezaji wa zoezi la kuwataka wamiliki wa majengo kuhakikisha mikataba ya wapangaji inakuwa na picha za kuwatambua, sambamba na mikataba wanayoingia kuwepo kwa nakala zake katika ofisi ya serikali ya mtaa. Akiongea na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema lengo la kufanya hivyo ni kutimiza agizo la jeshi la polisi nchini lililowataka wenye viti wa serikali za mitaa kwa kushirikiana na wamiliki wa majengo kutambua wapangaji kwa kuhakikisha mikataba wanayoingia inakuwa na picha za mpangaji husika na nakala kuwepo kwenye ofisi za serikali za mitaa.
Na sisi kama mtaa tunashauri ikiwezekana basi ule mkataba baina ya mwenye nyumba na mpangaji kopi yake ichukuliwe iletwe kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Tumeweka faili maalum la kuweka mikataba ya wenye nyumba wetu wote walio ndani ya mtaa, ili hata kama huyo mpangaji akiwa sio mwema, polisi wakianza kumtafuta kule kwa mwenye nyumba watakuja kujiridhisha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ili waweze kuchukua hatua. Mimi wito wangu kwa wenye nyumba wote ni waombe wenye nyumba wa mtaa wa Vituka wahakikishe kwamba kwa sasa kila mpangaji anayepanga kwanza ajue huyu mpangaji ametokea wapi, lakini pia ikiwezekana hakikishe huu mkataba wake unakuwa na kipengele kinachoongelea vitu viwili, kipengele cha masuala ya usafi na mazingira na ulinzi shirikishi kwenye mitaa.
Hili linawapelekea kwa wale wamiliki wa makazi kushirikiana na wapangaji watakaokuwa wanawaweka katika yale vyumba vyao au maeneo yao, kusaidia ulipaji wa hela ya sungusungu, ina maana ulinzi ushirikishi. Pia itasaidia ofisi za serikali za mitaa na wale wamiliki wa makazi kutoa taarifa pindi unapotokea uhalifu katika eneo lao.